Ati?
Mimi nishachapwa nika.
Ushachapwa na paro. So that's like, yes, it doesn't change your mind. It only makes you hate your parent for no reason.
No.
Serious.
I don't hate them now.
No, yes, now.
My
Now you don't hate them because you know what they're
Yeah.
Because you've matured.
Because they were beating me to make me.
No.
Yes.
Oh,
Hakuna paro mwenye atapiga mtoto wake bure.
But at that No, at that moment, what are you feeling?
Ati amuumize. That was then. I didn't have a reason.
What are you feeling that day?
That was then. I said that was then.
No, what were you feeling that day?
I was feeling bad.
Bad, sindio?
Yeah.
Yeah.
But
So it's the same thing.
Anajua
What about us?
Anawachunga.
Now what about us wenye tulivunja? We know next time tukivunja bado yeye atachapa.
Unajua one thing.
Hapana, next time ukijaribu ujinga hiyo atawa discipline.
Sikiza. Yeye mwenyewe ndio atawa discipline kwa sababu anajua the effect yenye ana feel.
Anajua kiboko itaenda kwake.
Unaona kwa nini first born alikuwa anachapwa kwa nini?
Sasa hebu imagine Firstborn amepatiwa responsibility ya co-parenting, which is not right. She is a child
Exactly.
It's not right.
as much as we are.
No.
And you don't get punished to feel good.
Huyu chenye haendi go to the extent ya ile nini assault.
Ah, ah, si kuchapwa.
Kuna wenye huwa anagongwa mpaka anararuka.
Unaona kuna ile kuchapwa kuchapwa ile ya kidogo tu.
Is that nini?
Mimi nilichapwa nikararuka.
Kuna watoto walichapwa.
Nyinyi mnasema kuchapwa. Mimi nilichapwa nikakaa kwa hao bila kuenda shule siku tatu.
Acha niongeze controversy.
But let me ask you one thing.
Lakini where am I right now?
Sawa. So that day, At that point, did you change your behavior because you're beaten?
Because of that beating.
Or you don't think it's the right thing?
If I was not beaten by then, I will not be here.
Yes.
Are you serious?
Let us start. Yeah, I'm very
So it means you are a disturbed child at the time. Ulikuwa ule mtoto mwenye kichwa yako ni ngumu mpaka lazima ufanye corporal punishment ndio
Eh, na sasa na sasa kama singepigwa juu nilikuwa kichwa ngumu, singeendelea mahali.
Hadi wewe umekubali. But reality is, acha niseme tu reality. Mtoto mwenye amezaliwa not in a rich family, because maybe rich families unajua they are usually very soft with their kids. But to be honest, mtoto for them not to be beaten at a certain point in their lives, inafaa is start from the beginning. from the very start of it.
Okay, like, thank you very much. You're trying to bring in some good point that kuna watoto wa punk hawajapigwa, but do they have good manners?
No!
Watoto wa punk wote ni wabaya.
Hapana, si wote.
Not wote. Unasikia umesema ukisema wote.
Si wote. Watoto mapunk na watoto, ngoja, watoto wa mapunk, watoto wenye si mapunk, we are still the same.
Percentage- percentage kubwa.
The same, si ndio?
But-
So that means mtoto wa punk hakupigwa, but kuna vitu alifundishwa how to behave.
Akaona exactly.
Yes, so wait.
But ana behave aje sahi?
Hello, welcome to another episode of The Whole Nine Yards. I am your host, Joy Munee. Today's panel, well, let me just let them introduce themselves first before we kick off.
My name is Azla.
Craig Kamba is my name. Shakur. Caesar.
Kerubo, Kerubo.
My name is Kiama Mwangi.
Welcome to the show. So today's topic, we are talking about corporal punishment in homes and in schools. So my question to these guys is, does corporal punishment in homes and schools shape children in the people that they are today? Like, is it really necessary for people to be their kids in the work where the what? The big deal people in the society? Like, does it make you who you are as an adult? Is it worth it? Yes.
Okay, to some extent iko sawa. But ina depend unapiga huyu mtoto juu ya nini. You know, you can't just beat a kid. Okay, and it depends unamchapa. Okay, kuna kuchapwa and then kuna kuvunjwa. So, okay, beating a kid ni, like unamchuna masikio unamwambia, "Mama, this is wrong. Eh, hii ni mbaya, usifanye tena." You know, every time that kid atakuwa anafikiria kufanya hii, atakuwa anajua, nichunwe masikio tena. Ezi. But siku hizi point ilikuwa
As in, kuna value ya kuchapa mtu hii. Kuna
Oh yeah. Like kuna value. Like watoto wa siku hizi sana sana. These kids answer people the way they want to. You know, siwezi kuwa na hii miaka yote and then a small 6-year-old kid comes and tells me, "Sijui umefanya nini."
Would you be that child?
I would not. I would look for your mother. I would look for your mother.
Yeah.
I will look for your mother. Tell you this is wrong. Whatever you're doing to this child is wrong. Makosa ikwangi kwa mtoto most of the time. Makosa yuko kwa mzazi. So usipochapa mtoto wako ama usipomfunza adabu, usipomfunza adabu pia wewe na utatii.
Yeah, I think I can add on to what she was saying. Alikuwa anauliza ita depend unampiga for reason gani. Is your intention correcting the child ama intention yako ni kuinstill fear? Juu I think probably Reason watoto venye tulikuwa tunatreatiwa na ile kupigwa tulikuwa tunapigwa, mi nime experience, nilikuwa nanyorosha sana. So I think ilifika point nikaanza kufikiria it's not much about the correction. Mi na feeling ni kama wanakuanga wana try kuinstill ile fear fulani, na si fear of the whole world or God. Ukinipiga unajaribu kunionyesha unaweza nipiga anytime, so ukini cross I know I'll be in trouble. But sasa hiyo itakuwa wrong. If you're not correcting the kid, you're just instilling fear in them. Itafika point hata hiyo atazoea kupigwa, atazoea kusikia hiyo uchungu kukeiniwa na nini maybe. Kichwa itaendelea tu ikigrow. Huyu mtu kama huwezi mtishia na kumpiga. If intention ya kumpiga ilikuwa kumfanya afraid, ndio sasa akuwe responsible ama afollow chenye unasema. In the process akizoea hii kupigwa ama akiharden first ukuwe sasa, si kuna ile point inafikanga yenyewe madhe hawezi piga kaa kijana yake yenyewe amekuwa past up. Na unapatanga wakifika at that point hatakuwa na anything more ya kuwa afraid of, na kumwambia anything at that point itakuwa ngumu sana. Now that chenye alikuwa anatumiwa kucontroliwa nayo asha overcome. He doesn't fear that. He doesn't fear that fear which you are instilling in him then.
Okay. Kuna mtu ana disagree kabisa,
Yeah.
Yes.
like who's not for it?
I was just waiting for you to be done. What I have to say is, to a child, hajui difference ya kuinstill fear na kumake a correction. Ukienda kuchapa mtu huyu mwambiangi na kuchapa juu umefanya hii makosa, no. Immediately amefanyiwa makosa uko like, je ni aje? Papa ushachapa mtoi. Unacheki. So mtoi ata understand ka anacorrectiwa ama mnatry tu kumfanya ogope. So to a child there'll be no difference. To yeye ata grow up akijua, manze naweza fanya hivi, nifanye nini nipigwe. Hiyo ni fear. Hata jua ilikuwa correction or anything. But if you could have taken the child umwambie aje, ujue ni aje, this and this, this and this that you've done is so wrong and you shouldn't be doing this. Instead, fanya kitu kama hii and this will be the rewards. Unaona?
True.
Kufanya kutreat hivyo mtu itakuwa much better compared to vile sisi tuko na chapo.
Yeah.
Sahii tunaogopa wazazi wetu. We can't even approach.
Ewe, si tulikuwa tunavunjwa, yetu iko kuchapwa.
Exactly. We can't even approach our parents with private things tuambie.
Also,
True.
Unaona? So that means they instill fear in us and not correction.
They're not correction.
Also in correcting, there is fairness. If you did a certain mistake and mzazi akakuchuna, mwingine he just uses a stick and insults you for the same same wrong. That there's no fairness there. There's no correcting. We are not correcting. In fact, we are making another case other than correcting. For me, correcting, it involves being fair. First, we come up with a method that if there is this wrong, the solution must be this. If there is this wrong done, the right is this. Not actually punishing, assaulting a child. Oh, yeah.
Just children. Yeah, I think it got to a point where I think in our country at the moment corporal punishment is illegal.
Hey, imekuwa bad since 201.
Yeah, juu people definitely ukiona ilifika point ilibaniwa, people were overdoing it. Tuliona zile vita zilikuwa zina
Kwanza
And then I feel like imefika point teachers were relieving the anger on kids.
trend on social media. Yeah.
Ni kuna wase, unakumbuka kuna high school kwa tunapigwa na msee juu amejam na hasira zake
kids. Yeah.
Aha.
amekuja ananipiga. I making sense.
Yeah.
Now that one is for those people who are not sober. We are talking about an upright parent. Hautumii any substance, you are just a parent to your child.
Na huu ni mtoto wako wako, si wa mwingine.
Huu ni mtoto wako wako, si mtoto mwingine. Kitu moja, fear, mtoto akizaliwa, the moment alifika hivi into the world, haukumchapa. So alikurespect kama babake. Tuanzie hapo. The more anaendelea kugrow, anaendelea kuexpose to some behaviors. Kuna zile zenye anachukua home, kuna zile anachukua kwa mabeshte zake wanacheza naye, kuna environment inamleta. Mara ya kwanza mzazi haezi chapa tu mtoto out of the blues na hujawahi muongelesha, hujawahi muona, hujawahi mfanyia kitu. Hiyo ni abnormal. That's an abnormal parent. A normal parent will warn their kid. For the first time, I was warned about eating sugar. But ile utamu nilisikia ya kwanza ya sukari, hiyo warning haingeweza make. So nikalamba tena. Sasa nikakuwa na habit, wakati hayuko ndio naweza lamba sukari.
That's why we are saying
Siku niliwarniwa, sikuchapwa. Niliwarniwa, lakini habit yenye ya kulamba sukari juu sukari ni tamu sikuacha.
Ulikuwa Usha develop unatakia.
Sikuacha. But now ilifika a point paro ana realize there is no change in this kid, yet I'm talking to him or her.
That's why we are saying,
So nikaanza kuchunwa. Kuchunwa kidogo, ile pain ilikuwa inanirelate ya utamu ya ile sukari na hiyo pain nikicompare as much. So in that case nikaanza kuavoid kukula sukari.
Uko na watch.
Unaona? I wasn't told that sukari ni mbaya. Warnings zenye nilipewa, niliambiwa sukari ni mbaya. But whatever I tested, sikuona ubaya yake. So vile nilichapwa ndio nilianza. Sikuchapwa ati extreme.
Ulichunwa tu.
Nilichapwa lakini si sana.
Ukuvunjwa ulichapwa.
Sikuvunjwa, nilichapwa. But nililearn from that.
Okay.
Unaona? The more mtoi anaendelea kugrow with age, anaendelea kuwa mind yake inaendelea kumature. So atafika point anaweza make a right decision even without even asking anyone.
suppose you are given the dangers of eating sugar.
Thank you.
Exactly.
But we ni mtoto.
Supposedly, instead of kuchunwa, exactly. That's it. You are a child.
Yeah. In fact, that's the best because he or she will imitate what you
Hiyo ndio the best part. Unafaa kumgrow.
Sawa,
are saying.
Exactly.
sawa.
Ebu imagine right now, ngoja one minute on what
Wacha tu imitate hapa. Wacha tu imitate.
Muonyeshe picha ya mtu amekula sukari, eh?
he's saying. Yeah, mwonyeshe effects za diabetes,
Sikiza.
Na
mwonyeshe hizo vitu zo.
Mtoto, mtoto.
Sikiza.
Yes, you're supposed to expose your child
No, nyi
in fact, that is the best method
on
mna compare mtoto ni kama ni mtu. Hiyo mimi niliambiwa kukula sukari kuna kitu inanimeanga hapa hivi itakatwa.
Aka
Kanaitangwa kalimi, sijui ni kalimi ama ni niliambiwa itakatwa.
kilimi. Exactly.
Niliwacha kula sukari.
Hapana, acha nikwambie, iko hivi, but before ulikuwa unajua watu wamekatwa kilimi na wana survive.
Sikuacha. But after na wanaishi.
Ah, sa ona, ungeambiwa effects zake.
Vile mimi nilichapwa ndio nilijua.
because that one was a threat. It was not a that was, yeah, that one,
Eh, hiyo ilikuwa a threat. That's, hebu imagine educating this child instead of doing this. Instead of kuchuna huyu mtoi ama kumwambia sijui nini, mwambie, "You know what, you are my child, si ndio? Beba, acha nikwambie, ukifanya hivi, ukila sukari, hebu imagine watu wanakata."
Kwanza kutoto kuita mtoto bebe.
No, show your child love so that they
bebe.
Bebe.
learn how to love themselves and love others around them.
Yeah.
Sisi hatukuwa tunaonyeshwa mapenzi. Hakuna ati mamako ashai kuambia ati we nakupenda.
We.
Eh, nakupenda.
No, mamako ashai kukalisha hivi akakwambia ati we ni mtoto wangu nakupenda. No.
Mi alikuwa ananileteanga presents.
And exactly. Why don't we tell our children, "You know what, I love you.
Presents. It's we African.
And what I want is the best." That acha exclusion ya African.
African.
Right now you are so exposed. Hakuna ile stuff ina hold down ka culture. Huwezi sema ati we are African. Mtoto wako ata grow up akiwa exposed to, huyu mtoto mama yake alimwambia "I love you."
And then
My mom has never told me that.
my mom told me that when I was grown up.
Nataka tuingie kwa mindset ya watoto.
Exactly. La, sasa ndio.
Tuache kukua vile tuko hivi.
Mimi nilikuwa niambia ile ya hapana, ile zenye
Hapana, but they are exposed. Kumbuka right now the kids we are talking about ni watoto wenye wako so exposed.
Anakuchapa juu anakupenda. When I remember that statement, guy.
Hiyo alikuwa anasema ati nachapa makosa sikuchapi.
Nakuchapa mama anakupenda.
As in, hiyo ni nini?
Sikuchapi, nachapa makosa.
Hiyo ni what is that? And you agree to that?
Nilikuwa okay, when I was small I used to do stupid things.
No, like right now, if you think of having a kid, your own child, alafu,
No, for
Hatutafanya hivyo, no.
will you do that?
No, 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 no.
mimi I look back to like my childhood.
Exactly, you'll educate the child instead of kumpunish.
And I look at all these things. Okay, I grew up with four boys. I was the only chick. So my mom, yeye hakuwa anatutolea hasira. As in, wewe unasema vile vile mlikuwa mnachapwa nyi wote.
Yeah, like mtu mmoja akifanya makosa nyi wote mnachapa.
Sasa sisi ilikuwa different. Okay, nilikuwa na waseti but yetu ilikuwa different. Tungechapwa sisi wote, but mwenye angechapwa ile kabisa ni first born.
But una realize mshachapwa nyi wote.
As in, okay, mimi juu ni last born nitachunwa.
Exactly.
Mwenye ako mbele yangu achunwe
Yeah, masikio zote mbili.
Mara mbili.
ikienda hivyo, at least najua I shouldn't do this tena juu labda next time mom hata nichuna kidogo, atanichuna kaa
Badala ya chini masikio na mayo.
And is that discipline or fear?
vile amechuna Ras.
Exactly.
Is that discipline or fear?
No, to me that was discipline.
Now let me
That is
Discipline.
ask you.
But that's what you
instilling fear.
No.
interpreted as discipline.
Hiyo ni fear.
But that's not discipline.
No, akuwa ati ana okay.
That's fear.
I
Do you know that there are people who wake up, as in they realize themselves and they already fear their dad and they were not beaten?
Si juu amemchapa na ameinstill fear.
No, and they were not beaten. For instance, kuna mtu who grow up anaogopa parent wake.
Kuna wabedhe watu wa kuchapwa.
Na hajawahi chapwa, si ati parent wake alimchapa, lakini kuna venye parent wake yuko. Unafaa kuunderstand kitu kimoja, mtoto mdogo ni mtoto mdogo. Wewe ni mtu mzima. Mimi nikiingia kwa mindset ya mtoto mdogo sasa naenda kucheza ile watu. Si ni sawa?
Yeah, true.
haya.
But saa hii mimi ni mtu mkubwa, najua pengine nikicheza nayo inaweza niumiza.
Yeah.
Lakini hiyo ni kuwa mtu mzima na kuwa mtoto mdogo. Akili difference, growth, hiyo maturity yote. Mtoto mdogo hajui hata kucheza na hii kitu ni mbaya, yeye anajua ni kucheza.
Ni kucheza.
Watoto wadogo walikuwa wanaenda mpaka wanakunywa maji ya mtaro.
Yeah, wana swim mpara.
Na huyo ni mtoto mdogo na akili yake imemwallow kufanya hivyo. Yeye hajui hata ni mbaya ama ni mzuri. But ukimwambia Toto, ile maji ni chafu, usicheze nayo.
That's why tunakwambia.
But ukimpea alternative,
Alafu mpate hapo.
Si ni sawa?
Yeah.
Nikikupeleka swimming uswim huko, hiyo maji ni safi.
Alafu mpate hapo.
Exactly. So nipeleke kwenye si mtaro.
Hautampata hapo. Give them an alternative.
Yeah.
There's a wrong thing that
Unadhani anacheza na hiyo maji kwa sababu anataka swimo?
Ah, ah, ni juu hajakuwa exposed kwa
You know
to better things,
swimming.
now what?
yes.
Ah ah.
Nipeleke swimming pool ya
Watoto sahi.
Huyu wewe.
No, by the way, hapana, it's something with
Not that hajakuwa exposed to swimming.
No.
kids.
No, ah ah.
You
Let me
It's something with kids.
cannot raise a question then you answer.
we used to do it because we
Kwanza itikia jibu letu that the child is not exposed.
No, what I'm kwa sababu jibu lenyu nimelikataa, nimekataa hilo jibu kwa sababu mtoto kucheza na hiyo maji hamaanishi ati anataka maji acheze nayo.
Itikia hapo, eh?
Angetaka hata maji ya kucheza nayo, angekwambia, "Mam, niwekee maji kwa karai, nataka kucheza."
Yana, no, kucheza nayo matope.
Can I ask something?
Si unaona?
Acha nikwambie, anataka maji better.
Hiyo si ati anacheza nayo kwa sababu ati anataka maji ya kucheza.
Ama hana solution
Ni jua jue ni different, si ndio?
Hajui anything.
ingine.
Si ndio? Acha nikwambie kitu, si ndio?
Yeye hajui hata swimo.
Acha nikwambie kitu. Hebu compare watoto wamekuwa raised abroad na watoto wenye tuna raise. A 9-year old hapa in Africa ni mtoto in abroad anakaa ni kama mtoto wa 5 years. Hajakuwa exposed. But 9-year olds in abroad, huyu mtu yeye anajua what she wants. Mtu yeye anaweza simama hivi akwambiaje, "I want this and this," na actually I define everything yenye anataka na I differentiate everything yenye anafanya hapo. Unaona? But our children, si tu hatuku grow up hivyo. Sasa unapata si sasa tuko in our 20s ndio tunakuwa exposed to some things at such a late stage that tungekuwa wadogo tuna grow up
Yeah.
Natoa adopt hizo side.
tukiambiwa aje, you know what, this, unareziwa right, unaambiwa this is discipline, this is being abused, this is being corrected, this is being abused. Unaona, tungekuwa tunapatiwa hiyo difference, tunge grow up much better compared to being instilled fear.
Yeah, I think it's what he was trying
Now,
Si tulikuwa tunachapa tukiambiwa tunachapa makosa. Hiyo si ni correction? Hiyo si
Ngoja, ngoja, I have a
Hapana, but hukupewa
kuabuse.
question kwanza. I have a
alternative
mimi
question.
of what
sijaongea.
Tunaongelea kutoka age gani kwanza?
as a child is a child, haimatter.
Like what age? Because
The minute
below 18 years.
huwezi anza kuchapa mtoto wa 3 years.
you constantly
The minute ameanza kuunderstand mambo.
So
Yeah,
zile una
5, 4, 4, 5.
kurun na tulisema sasa running through observation.
Yeah, 4, 5.
Ebu Shakuru ongea since you've been
Kutembea.
Think from all kila kitu tumesema, now it is us to bring the change now, because tulilelewa na hiyo, they brought us according how they were brought up, unaona?
the most quiet in this part.
Ile yenye ikifika saa fulani kama sijakupata mahali fulani ni mimi na wewe, unaona? Now we know it the same
So ni mimi na wewe was the right thing that time.
Yeah, what is that? That is the fear we're talking about.
vile sasa amesema raising
Is fear bad? It is not bad. Fear is
No.
Very bad.
not bad.
You can't, acha nikwambie, a child could have been raped na angeambia mamake juu anaweza sema maybe mi atanichapa, atani blame.
Fear could make fear.
No.
That's fear, that's not right at any
Always, always.
Unajua tunaangalia
point.
Hata Mungu
Fear has consequences.
mwenyewe hataki mtu anaogopa hata
We'll come to that.
Yes.
Wait, which speaking of Mungu, one second.
sasa ndio fear
In Proverbs chapter 13, verse 24, it says, "Spare the rod and spoil the child."
I also God instills fear on
But do you think people may misunderstand what exactly it means by that statement?
Yes, yes, they have.
wame misquote. People have misquoted the Bible in the sense that unapata kuna mahali wamesema also in Proverbs about alcohol. Alcohol sijui when you drink sijui alcohol sijui you start hivyo misbehaving. According vile mimi nilielewa ni if you drink it excessively, ukikunywa sana.
Yeah, it's not bad. Yeah, si ati ni mbaya kukunywa. No, if you take it excessively ndio mbaya.
Unaona? One thing nilikuwa naambia Josh during that judgment day vile Sagodi atakuja. Acha nikwambie zile vitu zenye tunaambiwa hapo kwa kanisa zenye tufuate hivi, utapata it is the vice versa. God will take the good things that you did, the virtues and the deeds. Unaona? Hata angalia wewe ni nani. Unaona? And you will not hata kuuliza nini ulifanya mbaya, si inasemanga wokovu ni actions. You check the actions hivyo tu. Now vile amesema raising our kids in abroad, hiyo ni kitu hata naomba hata mimi ni wangu huko, hiyo ni kitu poa sana. We were raised in a nakumbuka kwanza hata brother yangu mwenye ako nyuma angeguzwa, mimi ndo ningekujiwa. Unaona? Naye ndo amefanya makosa. Ukijaribu kuexplain, ah, ulikuwa wapi, ulikuwa wapi? Tia tia tia.
You are responsible for him.
responsibility.
Unaona?
sio ni responsibility unafunza.
Utapata if the brother yako mwenye ako nyuma and you're the first born, he does something, wewe ndo utakujiwa ku answerable.
Yep.
You'll be beaten even before explaining, before coming to an agreement, tuambie hata hakuna hiyo room ya agreement because hata atakwambia wewe sasa utaniambia nini sijaona kwa hii dunia. Unaona? And now times are different. Unaona?
Yeah.
Vile sasa vile tunafikiria, vile tunasoma, vile tunatembea, vile tunakula, vile tunainteract ni different na siku zao. So ukienda kuambia mzazi, ah, hiyo ni Illuminati. Ya yeye amesema tu, hata jioni ni amesema tu.
I want to add on something, Brian.
Si exposure level.
Unaona?
Yeah.
Now Ndio maana kwa wasema there's that rift. Hiyo rift ya traditionalism na modernization. Bado wazazi wetu wako na ile ya no msemo utaleta hapa sitaki kabila fulani na kabila fulani. Unaona? If you bring a Muslim, umetuletea terrorist. Unaona? One thing, mi naleta mi hata huyo Muslim ndo naenda kuleta. Unaona? Because now kulikuwa there's that thing of ulikuwa unachaguliwa, una handpicked, unaletewa, unaambiwa huyu ndo anafuata huyu, unaona? Na maybe amwezi amuelewani in terms of, because marriage ni kati ya nyinyi wawili, si kati ya mzazi wako kwa amekuambia, unaona? It is good to take advices from them, lakini kati ya nyinyi wawili. So utapata their times and hours ni different sana. So I think it is sisi tuko na hiyo initiative, the children wenye tuta bring up watakuwa different, but bado hiyo shida itakuwa, ai, na mtoto mbona ameanza kumweka dread na ni mdogo hivi?
But let me ask, hiyo umemention hiyo kitu ya ati mkiwa family, let's say a family of five, alafu last born ama second last wafanye makosa. Alafu madhe ana come home anachapa first born.
Yeah, actually hiyo ndio point nilikuwa
Like exactly.
Mi
As in, why is it
nataka kuadd on.
naona ikiwa sawa.
Who was ever okay, ushai
how is it okay?
Naona ikiwa
correct
See, he's supposed to be the
sawa.
sikiza, sikiza.
Hapana,
responsible one.
But let me hebu nialize.
hapana, he'll grow up responsible, but me, the third born, I won't
Hata hii learn exactly.
No, na sasa wewe third
No,
learn.
Atajua
born, sikiza.
let us
hiyo ni shida ya huyo, ni shida ya
Sikiza.
Firstborn akipigwa.
huyo.
let us understand.
Mimi first born
What do you mean by sawa? Uko sawa?
niko sawa kwa sababu kitu kimoja, there's something called responsibility. If your sibling atafanya makosa ukiwa around na you cannot do nothing, you are not responsible.
Hey.
Shida ikwangi kudo nothing. Shida inakwanga your younger sibling will never listen to you. Trust, personally I have younger siblings.
Eh.
Tunaweza pewa chores tuambiwe unafanya hivi na hivi.
'Cause we are friends.
Alafu yeye asipoosha vyombo zake, mimi nakuja kupashwa. Si mimi nimefanya kazi yangu.
Unajua kitu kimoja uzuri sasa mimi
Na brother yangu hakunisikiza.
Sasa si una make sure, unafaa ku make
nimelelewa na first born na
Sikiza,
sure amefanya kazi yake
last born.
ushaisahau, I have a
pia yeye.
So
question. Uko up for corporal punishment? Si mbaya, si ndio? Si wote tumesema the rod si mbaya. But ushaisahau ile siku ulipigwa bure?
Eh, juu ya makosa ya
exactly, you don't forget.
Never.
Alafu ukarealize
eh.
How do you even forget?
ama makosa your parent alikuwa nadhani umefanya, alafu baadaye ndo anarealize hukufanya.
But
One minute.
Ushaisahau ile siku ulipigwa bure?
You've never, acha nikwambie,
Sikiza.
And you cannot explain pia.
I think nilishasahau zote.
skiza, till date, acha nikwambie, skiza, till date, ushai at some point in your life ukiwa mtoto, ulikuwa umesema na pack up and I leave.
How?
Yeah.
Ninaenda na ninaenda. Alafu unakula lunch, unapimia, unasema ni aje nitaenda jioni maybe after. Alafu unakula supper, unasema acha tu niwasamehe.
Alafu unanyoroshwa tena
Alafu unaletewa
That is not right.
unasema this time
switi jioni.
Ati next day unapata madhako amekuletea ka dress ama kalongi. Ati that's the way of making things right.
No, but you see
Beating a child is not right.
hii stuff ya firstborn kwanza, mimi
It is right. Beating a child is right. Beating them to the extreme is what is wrong.
is wrong.
But who can tell the difference between the
But people don't know the extreme.
But now,
extreme and not the
A
No, now you need to,
less?
parent.
parent mwenyewe huwezi piga mtoto wako
Huwezi piga mtoto wako uwe, unajua atakwambia tu
I
unataka
Hapana.
nitakuua.
kumgonga ni kama
How many cases have we witnessed of
hapa,
exactly.
parents killing their
in fact, the
Even
children?
that
solution kutupa
Juu alikuwa
was then.
solution,
Huyo akuwa
anamchapa.
it's good you are saying extreme,
mtoto wa huyo akuwa
Hapana.
but you should give us the scales.
Yeah, hakuna scales
What are the scales we will use
Na ndo mimi nimesema,
za extreme and the least
to know the
na mimi
extreme.
extreme?
nimesema for an upright person.
Mtu wako sawa.
There is the way I'll beat a kid and there's the way I'll beat a big man.
Even
In times of anger hawezi tell the
Na
but just
difference.
bila kuambiwa huyu ni mtoto mdogo na huyu ni mtu mzima.
get this. Yeah.
Hapana, ukiwa as a
But get this. You can slap someone and it is not valid.
Exactly.
Umemchapa tu bure.
That's what we are talking.
Umemchapa bure.
Very good. Now when it is not valid, hiyo utasema nini?
Ile anger like hawezi control.
Sasa
What's the excuse
Ndio hiyo sasa ni makosa.
for those
to that?
Hiyo ni makosa kuchapa mtu bure.
parents, you see, hiyo ni anger, anger.
Haya.
Hiyo ni anga, hiyo ni makosa.
Umemchapa juu ya
Now to terminate that juu ndio
Nikuulize, time umechapa
umekasirika, that is bad.
tunatafuta saa hizi solution.
mtoi wako.
Tutoe ati tutoe kiboko kabisa.
Mi siwezi hata chapa
Kiboko isitolewe
sikuwa
mtoto.
kabisa.
kabisa.
Kiboko itolewe juu huu mtoto umesema children learn by 80%
When
Yeah, observation na
observation.
Thank you.
imitation.
Observation.
Thank you.
Huu mtoto unamfunzanga hizo vitu zingine analearningi aje?
Eh.
Ngoja nikuulize.
Time
Kusikia na
Yeah,
umchapi.
kuona, si ndio?
yeah.
Yeah, kusikia na kuona.
So huu mtu hii ukimlea, tunataka kusema ukimlea na corporal punishment chenye atakuwa afraid ya kufanya makosa, hata I realize makosa ni makosa in life.
Yes.
Mbona ata realize makosa, atakuwa anaogopa kufanya
Unajua
Ni ile
makosa
makosa juu
juu ya
after,
anaogopa kupigwa.
kuchapwa.
na ndio tumesema
Na at ile point atakuwa anaogopa kupigwa anymore. Trust me, huyu msee
atakupiga.
Atakupiga.
definitely atafanya chenye anataka na hakuna kitu
sikia,
Yeah, cause
utamwambia.
unajua kenye mimi nasema
utanipiga na uchungu iishe.
Eh.
kiboko si ati ni kiboko inapigwa kwa kila makosa inafanyika.
So, nikuulize.
Kiboko ikue kwanza. Kitu kimoja mtoto ajue that there is a possibility I can be beaten, but it doesn't mean every time amefanya makosa ni kumchapa utamchapa.
So hajui reason, anakosa kufanya because atapigwa.
Anajua tu.
Yes,
Ndio
Chapango ukimwambia
thank you. That's
sikiza, ndio
reason.
what you're saying.
nimesema makosa anaweza fanya makosa.
Nakuchapa kwa sababu umekula sukari.
Unaweza kula sukari na ukose kuchapwa.
Unaweza tukana mzazi mwingine wa mtu mwingine na ukose kuchapwa.
Are there times
The same time unaweza iba 50 bob kwa nyumba ukuje akuchape.
the using of rod and what have you to punish children is not actually the method to showcase, to tell him or her
Whichever method you use, just make sure instill fear.
Tumie rod.
that something is right or wrong.
Amesema asitumie rod.
Telling him these are the values, these are the morals, this is the right, this is the way you can differentiate the right and the wrong. I think that is the whole thing, the whole concept.
I don't think you should cane a child, beat a child, or any sort of abuse, I'll refer to abuse, towards a child. Talking to a child is more effective compared to beating a child and instilling fear in them.
Jaribu kumuonesha hiyo lilano wapi. If already imekuwa existing, imekuwa a habit and a behavior, try a way which you can, because you cannot change a person, you can anaweza ishi nayo, but be the example, because akiona wewe ndo wewe unafanya kitu fulani juu if a father is a drunkard, you cannot tell a boy to be usikunywe pombe. Unaona? Haita make sense. So I think ni ile akijaribu kuona hivi ifanyiki hivi kwa nyumba na pia outside hivi inafanyika, but naona kwa nyumba since hapo ndio nilianzia haifanyiki, I think he will try and ata adapt na ata change, unaona? But if kuna behavior ameshashika huku nje, try to kwa ile acceptance, because ukiendelea kumgonga hiyo ni haijatoka bado, unamgonga akiwa kwa nyumba, akitoka bado huko. Unaona? The same case vile tuko huku, hata akituambia we nasikia ati mnatumia condom huko, hayuko hapa, unaona, lakini mtu yeye sikuje we.
No system in the world that uses fear and force against its people has ever been successful. A good example, I'll give two examples: the French and the British, both colonized countries in Africa, but the French used assimilation. They didn't use force. Yeah, assimilato. They were successful than the British who used force. Anytime you use force against someone, yeah, they were ruthless and what have you.
Germans were ruthless.
You see, the countries that they used force against their people were the first countries to rebel. So hiyo fury, you instill fury in someone, itaendelea ikigrow tu. Trust me, at the end of the day, they'll have enough. And when they have had enough, sasa hapo ndio shida itakuwa. Mtoto akiacha kuogopa corporal punishment anymore, na wewe umekuwa ukijua hiyo ndio the only mean anaweza correctiwa nayo, na yeye amegrow akijua corporal punishment is the only way I can learn between right and wrong, but now I'm not afraid of that anymore.
Amekuwa na fury, so ata convert that fury.
So when it's done, it will be bad for you.
If you smoke, you keep sending your kid to the shop to buy you cigarettes. 10 years later, the kid starts smoking. That is your fault. That is for you. Like, hiyo ni blame yako. You carry that kid's lungs in your, inaitangwa nini, mikono zako, because they took it from you. If you like, okay, these parents who go dump their kids on their parents, like some mtoi anaishi na grandparents wake. All you do is you keep going out. This kid does not know if they have a mother, nini nini. But then at the end of the day, wewe unakuja na hizo pombe zako, waanza kuchapa huyu mtoto. Huyu mtoto wewe ni kaa itafika point pia yeye aanze hizi pombe zako pia, and then at some point I retaliate. Like, seriously, you hit your kid if you want to, though. It's your kid.